Dada yangu ambaye pia ni wakili shupavu, kiongozi wa PLP, Mheshimiwa Martha Wangari Karua.
Abantu ba mito biomore mwesi. Mambo sio poa, ni one term. Mambo, mambo, Kenya yote ni one term. Kabla ya kuongea nanyi tu kidogo, huyu mrembo mnaona hapa, chama ninaongoza ambayo ni People's Liberation Party, PLP. Huyu ndio Secretary General, anaitwa Asha Bashir. Wacha akusalimie tu usikie sauti.
Hamjambo. Kwetu PLP tunasema unite liberate, kumaanisha tuungane tujikomboe. Tuungane PLP. PLP. Yangu ni machache, ni kuuliza Kasongo. Alisema anataka kupeleka Kenya ifike Singapore. Singapore gani na watu wanakufa njaa? Mko na chakula nyumbani? Mko na kazi? Mnaweza peleka watoto wenu shule? Sasa hiyo ndo Singapore. Shida ya Kasongo ni uongo kila siku, na tunamwambia funga virago vyako kaka, saa ya kwenda nyumbani imefanya nini? So Kisii tunasema Ruto ni Ruto ni PO Box. Asanteni sana.
Asante sana. Sasa goja, iko mama mwingine hapa tumesoma na yeye, ni wakili kama mimi, ni Omogusioyo, anaitwa Jane Nyaboke Matoke. Salimia tu kidogo.
Nabakwanire mbuya more, mbuya more naende. Basi nje nacha kubakwani una abantu ba minto and mbora moroche Matiang'i minto ga. Mumwanchete buna mwanchete. Mokamwancha buna mwanchete. Aya nakiye kogera nacha na Mheshimiwa Martha Karua no mwana minto koroku Matiang'i ekere moroche tole gano tole amo. Moigwete. Basi ntuma tworokie enchera lakini inche nacha kubatebiga. Nacha kubamonyera mbamonyere. Basi ntwakwana na baheshimiwa ba Matiang'i abande abang'ina nko babare empowered. Ntwancherana na abang'ina nabo babe empowered. Bona achire kubasorora mong'e chikura chia gavana twancheranire. Mbuya mono sana.
Asanti, nifanye introduction mbili bila kuongea. Iko kijana yangu hapa anaitwa Job Mochache ambaye atawania kiti ya MCA Bobasi Central Ward. Nyosha mkono wa kuone, ni nyumbani. Iko mwingine anaitwa Stephen Kaiga atawania MP Bonchari. Hayuko hapa, lakini iko kijana ya hapa nyumbani Nyamache anaitwa Job Mosorori Auka, anafanya kazi kule Botswana. Ametuma salamu na amesema munipatie ndizi niende nayo. Mmekubali? Sasa kwa kifupi, mimi nasema ya kwamba tumeungana tujikomboe, na ndivyo umeona tumeleta ndugu yangu Matiang'i hapa nyumbani, na sasa mumemfanya Omugambi wa Abagusi. Sio ni kweli? Ametosha hajatosha? Hata sisi tunaona ametosha, na tukiwa pamoja na wale wengine tuungane tujikomboe. Huyu Kasongo amefanya mali ya Kenya kama yake. Sisi tunamuelezea tukileta uongozi ambayo unazingatia katiba, hiyo vitu yote amenyakua ya Kenya atarudisha. Tunamwambia akiendelea kuua vijana tutampeleka ICC mara ya ngapi? Anajua alienda, anajua vile alifanyia washahidi, kesi ikakwama. Hii kesi tumetayarisha, haitakwama tena. Nataka kumuomba ndivyo tujikomboe. Chukua kura, Iko mama, iko kijana, iko mzee hajachukua kura. Tafadhali chukua kura, kuwa tayari kupiga kura, na vijana muwe tayari kulinda kura zenu. Mutazilinda. Kasongo ataenda nyumbani, hataenda? Aende nyumbani, hataenda? Hata mkituona na vyama vingi, tumekubaliana saa ya mwisho moja yetu ndio atachaguliwa kupeperusha bendera ya United Opposition, na wale wengine wote tutakuwa ndani ya hiyo serikali. Ikiwa ni ndugu yangu Matiang'i, mimi nitampigia debe vilivyo. Ikiwa ni mimi atanipigia debe na wale wengine vile vile. Mkumbuke tulikuwa hapa na Matiang'i na Kalonzo na wengine wakati wa Azimio, na tukamwambia Kasongo si mtu wa kupigia kura. Mimi nataka kuwaambia asanti, wengi mlitupigia kura, lakini Kenya ilidanganywa, tukajikuta asubuhi yake tuko na Kasongo. Aende asiende? Aende asiende? Tuonyeshane one term, one term, one term. Asanteni.
Nyamache oye! Wairire buya! Mulembe! Abagusi bweya muno mwatowere omugambi muya, omugambi muya Dr. Fred Okengo Matiang'i. Mimi na huyu Matiang'i tumekuwa kwa ile serikali ilikuwa ya Uhuru Kenyatta. Sasa tulikuwa mastriker huko, nilikuwa kuna watu wa Man U hapa na watu wa Arsenali. Timu kubwa ya Man U tulikuwa na Sesko na Mbeumo, si mnamjua? Sasa huyu Matiang'i ndiye alikuwa kama Mbeumo, sawa sawa. Sasa tumekuja Kisii leo, mtupe huyu striker Mbeumo twende naye. Mko tayari? Mumetupa huyu? Sasa the team is complete. Kasongo awe tayari kwenda wapi? Nyumbani. Na hii tu sio mchezo ya hapa. Hii tumesema tugende tunyore obugambi bwa Kenya. Na huyu kijana wenu mumemruhusu. Na hiyo sababu tunasema mambo hayaendi vizuri. Mbiu ya mgambo ikilia hapa Nyamache leo kuna jambo. Na sio hata mwende mbali mjiulize, asilimia 50, I mean 84 ya Wakenya wamesema our country is headed in the wrong direction. Kila kitu Zakayo anaguza imeharibika.